Licha ya kwamba mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli umeweza kupumzishwa leo kwenye nyumba yake ya milele huko Chato mkoani Geita, kanda ya Ziwa kabisa, na mwili wake umeweza kupumzishwa, lakini kwa bahati mbaya basi mama yake mzazi na marehemu ama hayati John Magufuli basi hakuweza kuonekana kwa sababu ya kuwa na malazi ya siku nyingi ambayo yameweza kumsumbua. Kwa mujibu wa taarifa nzima ya familia nzima ya Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, basi wameweza kuweka wazi kwamba mama yake mzazi na hayati rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni mgonjwa na hawezi kufika eneo la tukio kwa lengo la kuweza kuaga mwili wa mwanae hayati Magufuli. Kwa hiyo ameweza kuzikwa, lakini mama yake hakuweza kupata nafasi ya kuweza kuona mwili wa mwanae kwa sababu mama yake ni mgonjwa, lakini pia ni mkubwa sana, umri umeshakwenda, make ni wale mabibi wa zamani sana. Kwa hiyo amekula miaka mingi sana, that's why akuweza kupata nafasi ya kuweza kufika pale. Huenda kuna watu wengine ambao wameweza kujiuliza kwamba mbona mama yake na mheshimiwa hajaonekana na vitu kama hivyo, lakini basi ukweli ni kwamba mama yake mzazi ni mgonjwa sana na yuko hoi taabani, na lakini pia ukiachia mbali kuwa tu mgonjwa, yule ni mtu mkubwa sana, make ana umri mkubwa. Just muone Magufuli ni mtu wa tatu kwenye familia yao ambayo ina kama watu kama 10 hivi, yeye ni mtu wa tatu hivi kwenye familia yao. Kwa hiyo ukiona kwamba Magufuli ni mtu fulani mkubwa sana, amefariki akiwa na umri wa miaka 61, kitu kama hicho. Make aliweza kuzaliwa mwaka 1959 na ameweza kufariki mwaka 2021. Kwa hiyo ameshakuwa mtu mkubwa sana, lakini mama yake pia ni mgonjwa na ndio maana kuweza kupata nafasi ya kuweza kufika pale kwa lengo la kuweza kustiri mwili wa mwanae aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Bana, ukiachia mbali hizo harakati, tumeweza kuona kwamba mwili wake umeweza kuzikwa ama umeweza kuwekwa kwenye nyumba yake ya milele kwa utaratibu maalum ambao umeweza kufanywa na majeshi chini ya makomando wazuri kabisa wa majeshi ya hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia tumeweza kuona kwamba viongozi mbalimbali wa serikali wameweza kutoa salamu zao za rambirambi, lakini pia wameweza kutoa hotuba mbalimbali, lakini pia baadaye wakapewa nafasi ya kuweza kutupia mchanga, yes, kwa lengo la kuweza kuaga sasa ule mwili wa Mheshimiwa Magufuli kwenda kwenye nyumba yake ya milele, yes. Lakini pia ukiachia mbali hivyo, tumeweza kuona rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa mzee wetu Mzee Mwinyi, mimi napenda sana kumuita mzee mkongwe, maki amekula miaka mingi sana mpaka nao bado ana survive, lakini pia bado ana nguvu kubwa sana ya kuweza kutembea na kufanya vitu kama hivyo. Bana, Mzee Mwinyi pia aliweza kutoa pale hotuba, kama uliweza kuona, aliweza kutoa hotuba fulani hivi ambayo mpaka mke wa hayati Mama Janet Magufuli aliweza kucheka na kutabasamu, na watu wengi wakaweza kuona kwamba Mheshimiwa Mwinyi basi ameweza kuleta tabasamu japo kidogo kwa Mama Janet Magufuli ama aliyekuwa ama mke wa aliyekuwa mke wa Mheshimiwa hayati John Pombe Joseph Magufuli, Mama Janet, unajua aliweza kucheka pale mbele kama uliona ile clip, na aliweza kutabasamu sana baada ya kuweza kuona Mheshimiwa Mzee Mwinyi akiweza kuzungumza maneno fulani hivi matamu sana, afu kama ya utani utani hivi. Make Mzee Mwinyi bana, inasemekana kwamba ni miongoni kati mwa wale viongozi ambao wanapenda sana masuala ya utani, masuala ya cheating sana, lakini sema kwamba hapendi utani kama jinsi ambavyo unafikiria wewe, yani ni mtu fulani hivi wa utani ambao una maana yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mama Janet amejikuta akitabasamu na kuweza kufurahi kwa mara ya kwanza tangu ulipoweza kutangazwa msiba ama kifo cha mume wake mpendwa alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba tarehe 17 ya mwezi Machi basi Watanzania wote walipokea taarifa hizi kwa simanzi kubwa sana, lakini pia kwa majonzi makubwa kiasi kwamba basi kila Mtanzania ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati na mheshimiwa basi aliweza kuumia sana na kuweza kuguswa na taarifa hizo ambazo ziliweza kutangazwa na makamu wa rais ambaye kwa saizi ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano.
Wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sita wa awamu ya tano kwenye rekodi ya Tanzania. That's what we say. Bana, lakini pia ukiachia mbali kwamba tumeweza kuona wakazi mbalimbali wa Chato walifika pale kwenye uwanja wa Chato ama uwanja wa Magufuli ambao waliujenga pale Chato kwa lengo la kuweza kuona ama kuweza kuona ile ibada ambayo iliweza kuwa maalum kabisa kwa lengo la kuweza kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na tumeona ibada imeweza kufanyika vizuri kabisa. Baadaye basi, baada ya ibada kumalizika, basi wananchi waliweza kutawanyika, alafu basi wale ndugu pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ndio ambao waliweza kupata nafasi ya kwenda kuaga ama kuzika mwili wa mpendo wao ama mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli na vitu kama hivyo. Na tumeona kwamba pale ile sehemu ya kuweza kustiri mwili wa marehemu ama mwili wa hayati Magufuli, basi hapakuwa sana watu wengi sana kama venye ambavyo tumeona kule kwenye uwanja wa Chato ama uwanja wa Magufuli. Hii imeweza kuwa kwa sababu eneo lile basi haliwezi kupokea watu wengi sana kiasi kile. Kwa hiyo wale ambao waliweza kupewa nafasi ni wale ndugu na familia nzima ya Mheshimiwa hayati John Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kwamba umeweza kuona, lakini pia umeweza kuona jinsi ambavyo maafisa mbalimbali wa jeshi waliweza kufanya pale gwaride na vitu kama hivyo. Kwa hiyo basi iko wazi kwamba mheshimiwa ameweza kupumzika salama salimini na ameweza kupata salamu za rambirambi kwa viongozi mbalimbali hapa barani Afrika, lakini pia duniani kote kwa ujumla. Maana alikuwa ni rais ambaye aliweza kukonga nyoyo za watu wengi sana. Tunaamini kwamba sisi kama Watanzania hakika tunakwenda kumwenzi kwa mazuri na mema ambayo ameweza kuyafanya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia yale yote ambayo ameweza kutufanyia sisi wa Tanzania. Maana tumeweza kuona kwamba aliweza kufanya mambo makubwa sana ambayo hakika hayawezi kusahaulika kwa Watanzania wengi. Maana ameweza kujenga barabara mbalimbali, lakini pia ameweza kujenga miundombinu kama vile hospitali, lakini pia amejenga shule na ameweza kukarabati shule mbalimbali ambazo zilikuwa zimechakaa na show kama hizo. Kwa hiyo basi iko wazi kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa ana makusudi yake ya kuweza kuijenga Tanzania ili iweze kuwa ni nchi bora ambayo ina uchumi mzuri ambao unaweza kuifanya basi kuweza kuonekana kwenye ramani ya dunia kama nchi ambayo ina uchumi mzuri, lakini pia uchumi ambao unaendana sawa na Watanzania wote kwa ujumla. Aliweza kupambania haki ya wanyonge, lakini pia aliweza kulinda maslahi mbalimbali ya serikali ikiwemo kuboresha jinsi ya kuweza kukusanya mapato, yani taxes na vitu kama hivyo. Hili alikuwa anahitaji kuweza kuwa na pesa nyingi sana na kuweza kuifanya nchi yetu iweze kuwa nchi kubwa na ambayo ina uchumi mkubwa sana hapa nyumbani, na tuweze kuonekana kwamba Tanzania bana ni nchi ambayo imeshapiga hatua kama nchi nyingine ambazo tumeweza kuziona hapa duniani ama hapa barani Afrika, nchi kama South Africa, nchi kama Egypt, Nigeria na nchi kama Kenya. Unajua Kenya ni nchi ambayo kidogo ina uchumi wa juu sana, kwa hiyo alikuwa na malengo makubwa sana ya kuweza kuijenga Tanzania basi ili kuweza kuonekana kuwa ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa, lakini pia ambayo ina miundombinu mizuri na kuweza kuvutia wawekezaji wengi sana kuja hapa nyumbani Tanzania ili kuweza kuwekeza na kuweza kufanya biashara yao na kuweza kutoa ajira nyingi sana kwa Watanzania na vitu kama hivyo. Ndio maana aliweza kujenga miradi mbalimbali hapa nyumbani TZ kama vile mradi wa umeme kule Mto Rufiji kule. Alikuwa na malengo makubwa sana ya kuweza kuongeza idadi ya umeme ili kuweza kuwavutia wawekezaji wengi sana kuweza kuingia hapa Tanzania na kuweza kuwekeza kwa lengo la kuweza kutoa ajira mbalimbali kwa Watanzania, na watu wengi basi wangepata ajira na kuweza kujiajiri ama kuajiriwa na makampuni mbalimbali ambayo yangeweza Asili hapa nyumbani Tanzania. Bana, mimi sina mengi sana, naitwa Nixon Mgeta. Habari njema tu ni kwamba kama bado hujapata nafasi ya kuweza kusubscribe, mimi nakomba tuweze kubofya neno jekundu ambalo liko chini ya video hii limeandikwa subscribe, alafu kisha utaweza kuona alama ya kengele ambayo itakuruhusu kupata updates na habari kibao toka hapa Msafi Media, lakini pia usiweze kusahau kufollow pale Instagram kama Msafi Media kwa habari nyingi na story kibao.